Mitandao ya kijamii katika biashara. Sasa hivi tunazungumza nini? Namna ya kuangazia ama kuongeza uaminifu katika biashara kwa kutumia mitandao ya kijamii. Je, unaitumiaje na unaiwasilisha vipi taarifa zako? Unaweka vipi taarifa zako pale? Unafikisha ujumbe vipi kwa watu? Yote hayo ni muhimu sana katika kujenga uaminifu. Hivi unajua leo hii unaweza ukakiona kitu ukakipenda na namna ambavyo kimewasilishwa, hata usinunue, unasema hawa matapeli. Kwa sababu tukumbuke mitandao ya kijamii ina waaminifu, ina nani ambao sio waaminifu. Kwa hiyo ni lazima kuweka zile hatua ambazo ni za msingi kuhakikisha kwamba unajenga uaminifu. Kwa hiyo unafanyeje? Kwanza kabisa ukurasa wako ni lazima uwe na taarifa kamili. Kwanza chagua basi jina zuri, eh? Yaani hakikisha kwamba ni jina ambalo angalau linaenda kibiashara. Na katika masuala ya jina tuwe wabunifu kidogo. Ndiyo tunajua unauza raba, lakini kila mtu anayeuza raba akiweka raba shop, jamani, jitofautishe kutokana na jina utakalochagua. Hakikisha kwamba ndiyo jina ni zuri na linaweza likareflect, likawasilisha kile ambacho kweli unakuwa unakifanya. Kwa hiyo namna gani unajenga uaminifu? Jina unalochagua. Unajua mtu kwa kusikia tu jina anafurahi, inaweza kumpa imani kwamba hapa naweza nikajisogeza. Na usicomplicate, usitudanganye na usijifanye brand ya raba ukajiita wewe Adidas. Sasa tutakuona sasa mwisho wa siku kwamba huyu naye anababaisha. Kwa hiyo hakikisha kiko authentic kama kweli unataka kukua katika biashara. So kujenga uaminifu, hakikisha jina ni zuri, liko sawa, hakikisha umeweka taarifa vizuri, uko wapi. Na unajua kwamba sasa hivi kwenye akaunti pale unaweza ukaonyesha kabisa, ukaweka location. So tunajua tunatumiana location kwa WhatsApp. Location unaweza ukaweka hata katika profile yako. Najua nazungumzia swala la Instagram, lakini kile kinachopatikana Instagram katika profile ndio kicho kinachopatikana katika peji zote. Na sisi tunahamasisha sana kutumia biashara, kutumia WhatsApp, Instagram, Facebook na hata Twitter. So pale kwenye profile yako pale, profile yako ni kama vile mimi nikikutana na wewe nikuulize unaitwa nani, unafanya nini, ujieleze, basi ile profile ndio inafanya kazi hiyo. Kwa hiyo hakikisha kwamba inajieleza vizuri. Kwa hiyo ukiweka location pale itapendeza zaidi. Kama duka lako lina location, liko wapi? Kariakoo, liko wapi? Liko Mbeya, labda uko wapi? Soko Matola. Kwa hiyo unahakikisha kwamba umeweka location, mtu anakuwa anafurahi kwamba hapa ni sehemu sahihi na kweli hawa watu wapo. Swala lingine la muhimu sana, elezea kitu gani unafanya. Kielezee kwa ufasaha. Saa ingine unajua kama huamini sana jinsi ulivyosema, unajua saa ingine hata katika familia unajua kwamba fulani yuko vizuri sana katika maelezo, mfuate. Nimeweka hizi taarifa, unaonaje? Zimesomeka vipi? Zimekaa vizuri? Unanishaurije? Unaboresha. Kwa hiyo nahakikisha kwamba maelezo yanawasilisha vizuri kile ambacho page inasimamia na kile ambacho kinazungumziwa. Ikiwezekana kabisa, unajua kabisa kwamba kuna taarifa hii ni biashara ambayo inahitaji namba ya simu, basi connect. Zamani tulikuwa tunataja tu namba ya simu, lakini leo hii unaweza ukaconnect kwamba mtu akiangalia profile yako ile ukurasa wako anaweza tu akaminya na akapiga simu na tayari ikaweza kuwasilisha pale. Kingine, toa taarifa pale ya huduma yako inapatikana kwa muda gani. Ni muhimu sana. Andika huduma, je ni masaa 24 ama je ni masaa 12? Hiyo huwa inasaidia sana kukuepusha usumbufu hata wewe. Kwa hiyo ndo tumekuwa tukitaja katika Jiko Class umuhimu wa kuwa na namba maalum kwa ajili ya biashara. Hapa ndo inacheza nafasi yake. Kama tumesema tunafanya kazi masaa 8 ama 12 kwa siku, ina maana simu kila muda fulani iwashwe na ikifika ule muda wa kuzima ifungwe. Hata mtu akiangalia anaona haipatikani, lakini wameshasema kwamba hawa watu wanafanya masaa 12. Hakikisha umeweka utaratibu mzuri wa kuwakilisha, wa kuwasiliana na mteja. Umeweka utaratibu mzuri pia wa kusafirisha bidhaa ama kitu ambacho kile mmekubaliana. Yote hayo ni package ambayo inaweza ikakusaidia unajenga uaminifu kwa mteja ambaye atawasiliana na wewe. Na ninakwambia hakuna tangazo zuri kwa mfanyabiashara kama vile mtu amtaje Baki kwa mtu mwingine kwamba yule ukitaka raba utapata, ukitaka gesi utapata kirahisi, ukitaka viatu utapata kirahisi, ukitaka kanga, ukitaka kitenge, yule ndo the one. Kwa hiyo hicho ndo unachokitaka, na hicho unaweza ukakipata tu pale utakapohakikisha kwamba unawasilisha haraka. Inawezekana saa ingine unachukulia wepesi sana namna gani unafanya huduma yako. Kama wewe rafiki yangu unafanya tu hii biashara ili kujifurahisha, then endelea na utaratibu mbovu. Lakini ukitaka kweli ujijenge na ukue na uwe sawa, uhakikishe kwamba unajua, jifunze kwa wengine, jiboreshe, hakikisha kwamba unatoa huduma nzuri, wasikilize wateja, upende kufahamu kile kinachotokea. Alafu kuna biashara zile ambazo Ni biashara, watu wanafanya kazi zao na wameweza kufungua, wamewapa vijana wao au mtu mfanyakazi ama mtu ambaye anasimamia duka. Kama ukiweza kupitia zile message zinazotumiwa, uangalie feedback za wateja, ni muhimu sana. Kwa hiyo katika kujenga usalama pia kuna wale ambao wanapigiwa simu na wateja wanazisave na kutuma message ovyo ovyo. Kwa hiyo hiyo sio utaratibu mzuri. Hakikisha unamtaarifu mteja kwamba mteja, utapenda tuwe tunakupa taarifa kuhusu bidhaa ambazo tunatuma katika kurasa zetu, akuruhusu, alafu unafanya hivi. Yote ndio inajenga uaminifu, kwa sababu anakuwa anajua kwamba mnajitambua na mnaheshimu matakwa ya yule mtu ambaye mnamhudumia. Asanteni sana, endeleeni kutusikiliza Jiko Class. Tunafurahi kwamba mko hapa na tunatumai kwamba tutaendelea kuwasilisha kitu kile kitakachoongeza thamani.